Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV. Leo tunawaletea habari zetu za kila siku. Tuanzie mara moja mjini Kisangani, mji mkuu wa jimbo la Tshopo, ambako hiyo jana rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikwenda kuzindua kiwanja cha ndege cha Bangoka, pia na miundombinu mingine iliyokarabatiwa na kujengwa na serikali. Alipokuwa akihutubia mkutano, baba wa taifa la Kongo alitoa shukrani zake za dhati kwa raia wa jimbo hilo kwa kumpigia kura kwa mara nyingine tena, na akaahidi kuendelea kwa miradi ya maendeleo katika upande huo wa nchi. Na kuhusu mpango mzima wa urekebishaji wa katiba, Rais Tshisekedi alisema jambo hilo ni la muhimu kwa sababu katiba hiyo haiendani na hali halisi ya maisha ya Mkongomani, maana katiba hiyo iliandikwa na wageni tena katika nchi za kigeni. Huku akatangaza dhahiri kuundwa hivi karibuni kwa timu husika itakayolibeba jukumu hilo la kuandaa na kutengeneza katiba mpya ambayo itaendana na uhalisia wa Mkongomani na ndiyo itakayobaki siku zote. Na ijulikane ya kwamba timu hiyo itajumuisha matabaka kadhaa ya wananchi wa Kongo. Na alipogusia suala la usalama, aliwaomba watu wa Kisangani wasiwe na hofu na wamuunge mkono ili kwa pamoja Wakongomani waweze kuwashinda maadui wa nchi yao. Huku akaishutumu Rwanda kwa mara nyingine tena kuwa chanzo cha ukosefu wa usalama katika eneo la mashariki mwa DRC. Na kwa mwisho, rais wa nchi aliahidi wakaji wa Kisangani ya kwamba serikali itawatunza na kuwashughulikia wakimbizi waliokimbia na kuacha makazi kutokana na vita ili wapate kujinafasi katika jamii. Na kuhusiana na mchakato wa watoto kusoma bure, Bwana Tshisekedi amewaomba wazazi kutuliza jazba, maana serikali yake bado inalifanyia kazi swala hilo na anatamani masomo ya bure yasibakie tu kwa watoto wa shule la msingi bali hata kwa wale wa sekondari. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.